Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize Injili leo Jumatatu katika juma la saba la Pasaka, mara baada ya sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Wanafunzi walimwambia Yesu, tazama sasa wasema waziwazi, wala uneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tunapotafakari masomo ya leo, ambao somo la kwanza ukipata muda utalisoma kutoka Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 8, na somo la Injili tulilolisikia ni kutoka Injili ya Yohane ile sura ya 16 aya ya 29 mpaka 33. Dhamira kuu katika tafakari yetu, Yesu anatuambia Baba yupo pamoja nami, yani Baba yupo pamoja na Yesu. Wanafunzi wanajaribu kuonyesha kwamba wameanza kumwelewa Yesu katika maneno yake, katika matendo yake, katika misemo yake. Na kati ya sifa mojawapo ya Yesu ni kufundisha kwa mithali au kwa mifano ambayo ilikuwa inawachanganya au hawakuweza kuipambanua waziwazi. Ni katika sehemu hii ya Injili ya Yohane, wanafunzi wanakiri kwa Yesu kwamba wanaanza kumwamini, wanaanza kumwelewa. Lakini Yesu anasisitiza zaidi, anaekea mkazo. Yeye anayafanya hayo kwa sababu Baba yupo pamoja naye. Sisi nasi tunaalikwa kuwa pamoja na Yesu. Tunaalikwa kutembea pamoja na Yesu. Mara nyingi sana utasikia watu wakisema, mbona hamnielewi? Mbona hamnifariji? Mbona, mbona, mbona? Lakini je, tumeshawahi kujiuliza sisi tunawaelewa wengine? Sisi tunawafariji wengine? Sisi tunayatambua matendo ya wengine? Na Kristo anatupatia siri ya ili sisi tuweze kueleweka ni kuwa pamoja na Baba. Baba akiwa ndani yetu atatusaidia kuyashuhudia yale yaliyo kweli. Kwa maana Baba ni kweli na kweli daima humweka mtu huru, kama tunavyosoma katika Injili ile ya Yohane sura ya 8 aya 32 na kuendelea. Mkiijua kweli, kweli itawaweka huru. Lakini basi tutawezaje kuijua kweli? Tutawezaje kuipokea kweli? Ndipo katika somo la kwanza ambalo japo hatujalisoma, Matendo ya Mitume, Paulo anapokwenda Korinto anakutana na wanafunzi au kanisa la Korinto na anawauliza, je, mmempokea Roho Mtakatifu mlipobatizwa? Nao wakasema, hata hatujawahi kumsikia.
Kwa kama hawajawahi kumsikia, hawawezi kumwamini. Kama hawajawahi kumsikia, hawawezi kumpokea. Kama hawajawahi kumsikia, hawawezi kumfanyia kazi. Na ndipo Paulo akaweka mikono yake juu yao na Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wapendwa katika Kristo, namna pekee ya kumfanya Mungu awe ndani yetu ni sisi tuanze kujifunza na kumfahamu Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 4 ya novena ya maandalizi kabla ya sikukuu au sherehe ya Pentekoste. Mimi na wewe tujiulize, je, tunatumia kipindi hiki cha maandalizi ya Pentekoste kama kipindi cha kutafakari, cha kujifunza, cha kumfahamu huyu Roho Mtakatifu? Je, tunatumia muda huu, novena hii, kuturuhusu, kutufundisha ili Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ambaye tumempokea katika ubatizo, kipaimara na sakramenti nyingine aweze kuwa hai? Kwa maana kama Paulo anavyotuambia katika waraka wake ule kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26 na kuendelea, anasema ni Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kulia au kuita Abba Father, Baba, Abba, Baba. Kristo anawaambia wanafunzi wake, mimi si peke yangu, Baba yu ndani yangu. Na sisi kama wafuasi wa Kristo hatuwezi kuwa mashahidi wa Kristo kama tutakuwa peke yetu. Tumwombe Roho Mtakatifu awe kwa wingi ndani yetu, akae ndani yetu, atufundishe, atufunulie, atuongoze namna sahihi ya kumfuata Mungu, namna sahihi ya kumuishi Mungu na namna sahihi ya kumshuhudia Mungu. Kwa maana ushuhuda wa kweli wa Mungu hauvurugi jumuiya.